Nimechoka kukaa ndani. Na mimi nataka nikaione dunia. Nikaone mwezi, jua na nyota zing'aazo usiku.
Sasa yule mtoto nakwambia, ilikuwa shughuli kwenye kupanua mapaja. Mtoto mgumu yule, kama kufuli za wakoloni.
Afadhali mkuu, hata mume wangu naweza nikampata sasa, si ndio?
Wewe Mkulungwa, ili kapu umetoa wapi Mkulungwa? Wewe kiboko. Umelitoa wapi Mkulungwa?
Ina maana unajichetua eh? Ina maana hujui ili kapu limetoka wapi? Ili kapu si umeliiba wewe?
Nani mimi? Aku, hata sijaiba mimi Mkulungwa. Mimi hata sijaliiba Mkulungwa.
Alafu wewe utatumikia adhabu.
Mkulungwa bwana.
Sasa
We Mkulungwa.
utaenda kwenu na miguu.
We Mkulungwa. Eh?
Hey, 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 tokeni, tokeni.
Mkulungwa.
Hey, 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 tokeni. Hey, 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 tokeni, tokeni. Tokeni, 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 tokeni.
Baba. Baba. Samahani nimekutoa usingizini. Nilikuwa naelekea sokoni mara moja nikafanye maemezi kwa ajili ya mchana.
Ah. Sawa.
Haya sawa. Ila baba samahani, naomba nikuulize swali. Huyu Polo mama yake yupo wapi?
Ni story ndefu sana kuhusiana na mama yake Polo. Mama yake Polo niliachana nayo muda mrefu. Na baada ya kuachana nayo yeye, nilibahatika kuoa mwanamke mwingine, umri kama wako hivyo. Ehe, ila kwa sasa hayupo, kaelekea kwao kidogo.
Bahati, mwanangu, mimi naenda shamba. Naenda shamba huko. Sasa hivi hali yako unaiona. Tumbo sasa hivi limeshakuwa. Kwa hiyo hali ikiwa mbaya, naomba upige simu. Nikununulia kisimu hicho, sio unapigia watu wengine huko. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa. Hilo halina shida, nitajichunga.
Haya, ngoja mimi niende shamba.
Usisahau kuja na miogo.
Ya, leo sibebi hata miogo hata mmoja.
Acha hivyo.
Nimechoka.
Baba, inaonekana huyu mwanamke aliondoka sasa hivi ana kitu. Na kuna kitu ameweka humu ndani.
Kitu gani tena?
Ameweka rada. Kila tunachokifanya humu ndani yeye kule anaona, na kila tunachoongea anakisikia. Inaonekana kuondoka kwa kupenda humu ndani.
Lada. Hivi inawezekana hiyo eh?
Ndiyo baba, inawezekana, na uchawi upo.
Sasa unaonekana wewe kichwa chako chepesi sana kugundua majambo. Hivi unaweza ukanisaidiaje juu ya hili?
Kwa hapo sijajua baba. Nitalifikiria hilo na kutafuta sababu ili niweze kutatua.
Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana mwanangu.
Sawa baba, usijali.
Manake kama yeye hayupo lakini kila kitu anakijua kinachofanyika hapa na kukiona, huo ni mtihani mwingine. Na kuhusiana na huko gengeni, chukua ile chenji iliyobaki katika sukari asubuhi. Sawa?
Sawa baba, haina shida.
We sijitwe.
We nani wewe?
Mi Maxi.
Maxi? Ah, Maxi. Sikiliza, hivi hapa nyumbani wapi? Huko huko.
Nyumbani kwenu huku kwani kimekuta kipi mpaka upo kwenye mazingira hayo?
Si unajua tena kwenye harakati zetu zile. Basi ndege yangu ikaisha mafuta ndo nimedondoka bahati mbaya, nahangaika mwenzio toka saa 11 nyumbani sipajui. Max,
Hiyo ndege unayosemea wewe ndege ipi?
ndege yangu inaitwa relationship. Ndio hiyo. Basi mwenzio mafuta yake. Acha.
Vipi shoga yangu, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Naona unapunga punga upepo.
Punga upepo mwenzangu, si unajua tena, jua sasa hivi kali. Asubuhi tu kama mchana.
Sawa. Mama yupo?
Mama hayupo. Kaenda zake shamba. Si unamjua tena yule shamba na yeye.
Tuachane na hayo. Mwenzangu, mbona jana kuna ile nyumba tulivyoenda nimeona msichana mwingine? Na sio yule tulionamsumbua kila siku.
Mimi mwenyewe nimeshangaa jana. Maana hali tulioikuta sio yenyewe.
Hii hatari. Alafu anaonekana huyu ana nguvu hatari.
Hata mimi naona. Yaani nafikiria hapa sio tufanyaje?
Ile nyumba itatushinda. Maana kile tunavyojaribu natokea hili.
Na yule jitu tulivyomwacha pale, sijui hata imekuwaje.
Sasa atakuwa ametokaje pale?
Na alivyotia upofu tena ndo biashara yake imeisha.
Yule naye kazidi.
Ndio hivyo tena ndugu yangu. Mambo yamekuwa si mambo.
Haya mwa, mimi nilikuwa napita tu kutembelea.
Karibu shogangu, kupika kwenyewe sijapika.
Na hata usijali. Bye.
Ah, karibu tena.
Kwa umesema nyumbani huku au huku?
Kwambia nyumbani kwako huku.
Huku. Sasa sikiliza, wewe unaonaje mimi ukanipeleka Max eh? Nipeleke mwenzio. Eti. Nielekeze basi na wewe Max, eh? Nyumbani huko huku.
Huyu naye tena nini?
Dada yangu mimi nimemkuta hapa simuelewi anachokiongea.
Max, hiyo piskali gani? Eh? Piskali gani hiyo?
Jirani yenu pale.
Jirani yetu? Basi sawa Max, sikiliza.
Wewe nielekeze nyumbani. Afu nitakupa zawadi. Nitakupa zawadi.
Sasa namuelewa nini penyewe?
Mwenzio nyumbani nina muogo wa ng'ombe. Ukinielekeza jioni ukija nakupa. Nielekeze tu nyumbani mwenzio.
Poa vipi mwana?
Nyama tu vipi?
Unapiga kitabu uongo?
Ah, ndo mambo yangu haya. Yaani mimi bila hii, yaani mimi sio kitu. Yaani vitu vyote unavyoona wewe. Yaani maujanja manini manini mimi ndo nayatolea humu ndani humu.
Leo nipe kofia yako nijaribu basi.
Wa! Ulisoma mbibi huu. Wa! Utest wewe, unataka mimi niwe kikaragosi? Wa, iruhusi, yaani test vyote. Usitest hiyo. Wa!
Miwani basi.
Ah, sura miwani babangu una.
Na sina testi tu.
Test tu. So hii ya Kichina unafungua tu hivi.
Okay.
Ewe.
Na nyinyi mmefanya nini hapa?
Tumemkuta mama yangu huyu, atumuelewa anachokizungumza wala nini.
Mkulungwa.
Hebu poteni. Halafu umbea tu. Tokeni.
Mkulungwa. Mkulungwa fanya maajabu Mkulungwa. Mkulungwa. Fanya maajabu nifike nyumbani Mkulungwa.
Hapo vipi mwana?
We! Ah! We Paulo. He! Kumbe naona kwa mnyamwezi eh?
Mimi mnyama.
We!
Yote tisa mwanangu. 10 mimi kuna kitu nataka unisaidie. Malea. Unajua yule Bahati mimi namchukia sana sasa hivi. Kwa sababu yeye ndo alifanya yote yale akatokea kipindi kile. Sitaki hata kumuona. Lakini mimi nataka nikuagize kwa Bahati.
Uniagiza? Ah! Yaani mwanangu sasa hivi mimi na Bahati mwanangu kama nyoka na kenge. Ah!
Sikiliza kitu nikwambie kitu mwanangu. Unajua hata kama namchukia lakini kumbuka na kiumbe chetu mwanangu.
We, unataka kusema tayari?
Na wewe umezidi. Umezidi. Kwa sababu kila ninachokwambia hutaki kuelewa.
Unajua tena sijakamilika, mtu sio mbwa Mkulungwa.
Afu naomba upotee upesi nyumbani.
Sina maana hiyo, lakini nahisi unaelewa kabisa kuwa na mimba yangu. Kwa kitu ambacho nataka nikuagize kwao, nenda tu kamwangalie ukamjulie japo hali tu. Ukajue maendeleo yake mwanangu.
Ah! Lakini bibi yake usunampata bibi yake. Yaani nakwambia mimi mpaka kukurudishia nimefanya kazi ngumu. Labda sijakupa mdandoo eh? So, yani siku naenda kuchukua ule mzigo kukuletea. Yaani bila kuugugo. Maana ilikuwa ng'ang'ani ng'ang'ani. Yaani nakwambiaje haitaka kunitoa huku libaki hiki tu. So nataka kunirudisha kubibi yule, Polo babangu. Ona nikubali au unataka kuniingiza kwenye dimbi la nanio, dimbi la moto ile babangu?
Sikiliza mwanangu. Mimi na imani hamna kinachoshindikana. Cha kufanya wewe nenda sasa hivi. Najua mida hii mama yake hatakuwepo.
Nadhani kwa kupitia mfadhili huyu huyu na wenyewe wanajenga kuelekea mbele na kutuunganisha na bandari ya Mombasa. Kwa hiyo huo ni ushoroba mkubwa, ni kanda kubwa ya kiuchumi. Lakini barabara hii tunayoiunganisha inakwenda kuifungua.
Ah. Lecho, muda wote huo ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Ndo hapo hapo dukani tu.
Baba, mauzauza yanazidi kuendelea. Si nimekutana na mchawi amemkamata huko nje.
Sasa Lecho unanipa alama ya kuuliza. Hivi usiku wote umeona wachawi, saizi asubuhi umewakuta hao wachawi, sio mshirikina kweli we?
Hamna baba. Kwetu wanasemaga kuchanjia sijui. Kwa hiyo kitu kibaya chochote unakiona.
Yaani unanipa wasiwasi sana, ukizingatia we ndo kwanza mgeni katika hii nyumba, lakini umeshaanza mara kuongea unaona wachawi, mara unaota unaona wachawi, mara nyumba mzito.
Hapana baba. Ni kawaida tu mbona.
Haya, nenda ndani kapike hiyo chai.
Haya sawa baba, kwa makini.
Bahati. Ni mkubwa kwa yupo kweli hapo?
Hayupo.
Ah, maana kufanya na walinzi saa hizi. Ah, kipengele.
Kwa hiyo unaogopa kuwa mlinzi?
Ah, siku ya usiku, bahati nzuri siku ile usiku ndo nilisitirika wenyewe nakwambia. Maana ilikuwa mchana kama saa hizi nigande kwa jua hili. Ah, kiangazi kibahati.
Sasa mimi leo nataka ugande mchana kabisa jua kali.
Acha kunitania bwana Bahati. Au naye umo na mwanachama nini? Sasa sikia Bahati. Mimi na Polo saa hizi mwana dam dam, si najua. Mimi nikamwangalia Polo atafika wapi kidagaa kile. Nikasema nimwangalie angalau kwa nyuma, eh? Nimuone hata huruma, maana kila siku anapata tabu. Nimemsamehe.
Kwa hiyo mmesameheana.
Mimi Polo nimemsamehe saa hizi. Yaani saa hizi urafiki hivi. Yaani pete na kopa, yaani pete na kidole. Ah, tumeshibana.
Si uniambia kwamba Polo ana mwanamke mwingine wewe.
Ah. Pesa kwa kibenteni tu bwana. Yaani kimebeni kile cha kupita tu na kingine si nikwambie sasa. Yaani kile mwanamke alikuwa dando tu na sitaki wote sita cha kwake kumbe. Kumbe nilikisikia vibaya. Da. Mungu wana. Yaani Polo kwako hasemi kitu. Yaani Polo kila siku akilala Bahati Bahati. Yaani bila Polo mimi nisipofika hapa.
Kila pecha hujui ni muongo wewe. Maneno yako mengi yanakuwaga ya uongo kuliko ya ukweli.
Hasira tu zile bwana. Si unajua mimi mtu mzima nakunjwa mbele za watu. Hiyo hasira tu bwana wanje. Nikuja kupampu pampu kidogo.
Sawa, kama mmesameheana ni jambo zuri.
Ila vipi sasa hapo? Unaendeleaje ndani mwa? Ana huyu atakuwa injinia, fundi au kama babake tu eh? Nani profesa?
Huyu anaendelea vizuri.
We.
Hana shida yoyote.
Ah. Oh. Oh, bibi muda wake kurudi.
Huyu leo atarudi mapema. Kwa sababu kaenda zake kulima, achimbe chimbe miogo.
Ah. Nasikia Bahati. Yaani kama atazaliwa mtoto wa kiume huyo. Yaani jina lake lianzia na herufi yangu. Eh?
Yawe
P.
Hivyo mtoto, unanitafuta nini? Unanitafuta nini? Kila ukipita kona wewe, kila ukipita kona wewe. Hebu Bahati, hebu niambie, una uhusiano gani na huyu?